So utauza ng'ombe wanne ubaki na ng'ombe mmoja na ndama mmoja.
Eh. Eh.
Guys, unajua kwa yale mapenzi ambayo mzazi, kwanza mzazi wa kike anayo kwenye familia yake, mwanzo ni mtoto wake wa kwanza.
Si unaona anakuangalia tu.
RK kama yajaribu kuongea lakini mate ni kama
Kuya nyumbani akiwa mzuri, sasa ninashangaa ni nini imeendelea.
Bana fresh, mambo vipi kwa mara nyingine tena zaidi, inajulikana kama Brighton Thee PL. Guys, thank you, thank you once again kwa ile support ambao mnazidi kutupea pale YouTube. Unajua isingekuwa ni nyinyi bana we, hatungekuwa tumefika mahala hapa, na for that reason lazima tuseme shukrani za dhati na Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki tena zaidi. So ladies and gentlemen, kama kawaida, unajua sisi tunaendelea kufuatilia ile channel ama ile story kwa channel yetu ambayo ilikuwa ni ya yule mwanadada anajulikana kama Mary na RK. Tumefika kwao nyumbani RK, hapa ni Ukambani. Kumbe ni ukweli kwamba RK hakuwa muhindi vile ambavyo watu tulikuwa tunachukulia pale, ila ni Mkamba ambaye ameomoka kwenye nywele. Sijasema kwa ubaya anyway. So tumefika hapa, nimekuwa compound na familia ya Levein TV. Unaweza fika pale msubscribe kwa channel ya bibi yake anajulikana kama Trish Fay na Levin pale anajulikana kama Levein TV, na bila kusahau mpenzi wangu pale bana we anajulikana kama Angie B. And show subscribe afike 50,000 subscribers, alafu watakuwa ni fresh tena zaidi. Tumekuja wote kwa pamoja tukasema ni vizuri tuje hapa hivi tuone kama mamake RK atasema vipi, maana babake yupo jijini Nairobi na anasema ya kwamba hana muda wa kupoteza, maanake yule kijana wake alikuwa amempa mausia pale awali, lakini jamaa hakuchangamuka wala hakuyafuatilia. So tumekuja hapa, naona mama RK ndo yule kwa ile sehemu nyingine pale, ni kama ameenda kutoa ng'ombe kwenye zizi, lakini sasa itabidi tumngoje pale, hata kama wakati naona umekuwa wakati mbaya mbaya, ni usiku usiku hivi tumefika kama tumechelewa, lakini tutangoja tujue mambo yatakuwaje. Anyway, keep on subscribing at Brighton Thee PL tufika 100,000 subscribers, alafu mambo yatakuwa ni fresh tena zaidi. Tumngoje tu pindi tu atakapofika hapa hivi, tutawaletea picha za moja kwa moja, alafu tujue mambo yatakuwa aje. So ladies and gentlemen, vile ambavyo nilikuwa nimewaambia pale awali kwamba nimetembelea mamake RK hapa maeneo fulani yanajulikana kama Ukambani. Labda atueleze kidogo, tumjue kwa majina, alafu tujue mambo yatakuwaje. Mambo vipi?
Poa, mambo ni poa.
Uko salama?
Eh, niko salama.
Wewe unaitwaje?
Mimi naitwa Rose.
Unaitwa Rose.
Eh.
Wewe ndo mama RK.
Eh, ni mimi ya mama Eric. Eh.
Manake alinipigia simu akaniambia kwamba ulikuwa unataka kuniona na mimi nikaonelea ni vema, maana mimi nilikuwa najua hiyo story mahali ambapo ilikuwa imeanzia. Nikasema ni vizuri nikuje hadi nyumbani kwako nijue labda ulikuwa unataka kuniambia jambo lipi. Ndio maana nimefika hapa tupige gumzo kidogo, tushare story kwa watu pia wajue mambo yanaendaje pale. Labda nikuulize, RK ni mtoto wako wangapi kwa familia?
Mtoto wa kwanza.
Mtoto wa kwanza. Yeye ndo first born.
Mm.
Alikuwa amekuelezea ya kwamba alikuwa na mwanamke fulani alikuwa anafanya kazi pale nchi za ughaibuni ama uraibuni hapo Saudi Arabia.
Hakuniambia.
Hakuwa amekwambia?
Mm.
So RK alikuwa na mwanamke director hakuwa ameambiana, alikuwa na mwanamke na walikuwa wamezaa naye mtoto mmoja. Sasa baada ya kuenda kazi pale Saudi Arabia akafanya kazi, alikuwa anatumia huyo sasa mpenzi wake RK pesa akiwa pale Saudi Arabia. Akaja akapata kwamba alikuwa ni mtu ambaye ako na mpango wa kando kwenye familia na kuna pesa ambazo alikuwa ametumiwa na akala zote, yani akatumia 410,000, 470,000 akakula zote. So yule binti ambaye alikuwa bibi yake ama mpenzi wake akaamua kuenda kwa daktari. Daktari akamkoroga akili kidogo, ndio maana unaona mtoto wako sasa hivi akili yake kidogo ni punguani. So babaka akanipigia simu akaniambia RK mamake ako na pesa. Baada ya kuniambia ako na pesa, sasa mimi nikasema ni vizuri tukuje hapa hivi, kama wewe ni mzazi wake na kweli unampenda, labda unaweza jigharamisha pale uangalia kwamba useme ni mtoto wako, labda utoe hela zenye zinahitajika ndiposa aweze kupona. RK mwanza ako wapi? Sijamuona.
Nenda kaniitie Eric. Jeni, nenda kaniitie Eric.
So ni hivyo, mambo ni magumu. Hapa ni Ukambani wapi?
Huku ni Masinga.
Hapa ni Masinga.
Mm.
Kwa hiyo mara ya kwanza tulikuwa nafikiria RK ni Muhindi, kumbe ametoka Ukambani tu.
Mm, ni Mkamba.
So guys, Wakamba tuko na Wakamba Wahindi kama RK pale kidogo.
Eh.
Mm?
Eh.
So anasema semaje, bado anaendelea kuwa kama mtu ambaye ako na akili punguani kidogo ama vipi?
Itabidi umemwendea wewe mwenyewe. We, guys, let me sit here.
Mtoto wangu.
RK, sijui mambo yatakuwaje, mambo yasichemke.
Mtoto wangu.
We, director, unaona vile jamaa.
Mtoto wangu ni mgonjwa. Hey, mtoto wangu naona Hey, mtoto wangu naona ni mgonjwa.
We, msicheke, msicheke by the way. Sitaki kelele ya background.
Ai, sasa amefanya nini? Hey. Hey, mtoto. Hey. Kuja nyumbani, karibu nyumbani. Kaa hapa. Hey.
Alikuja lini hapa?
Alikuja juzi.
Oh, ni juzi?
Eh, ni juzi tu.
We. So hii ndo hali yake ya sasa hivi tu.
Hey.
Na kweli mnafanana, ni light skin kama wewe. Mtoto wa kwanza kweli wafanana mamake.
Eh, ni mtoto wangu wa kwanza.
So unaona utamsaidia kivipi huyu mwanako huyu?
Hey, sasa sijui ninaona sasa nataka kumpeleka hospitali.
Mambo inayofuatiliana na stori za madaktari wa kienyeji, unajua hata ukimpeleka hospitali hatakuwa vizuri, hatapona.
Nitaenda nimpeleke hospitali kwanza. Daktari angalie kichwa kama ni mzuri.
Eh, sasa anaongea.
Sijui, naona haongei.
RK ni aje bro?
Si naona anakuangalia tu.
RK. Kama yajaribu kuongea lakini mate ni kama yamejaa kwenye mdomo. We. Bosman, ni aje? Hakuna jua alikuwa amepewa muda kidogo pale arudishe hela lakini hakufanya hivyo. Sasa sijui itakuwaje. Wewe unaonelea aje sasa? Atakuwa hivyo ama kuna vile ambavyo labda utapenda hizo hela apate kutibiwa?
Nitapatiana.
Utapatiana.
Ah.
Babaka aliniambia RK ni mtu ambaye amejipanga vizuri. Sijui ako na
Niko na ng'ombe naweza kumuonyesha.
Hebu tuende unionyeshe hizo zenye nataka kupeana.
Eh, nipeane awe timamu.
Yaani umeamua tu mshughulikie.
Eh, nimshughulikie.
Anaweza amka?
Sijui. Amka mtoto.
We.
Amka mtoto.
Ladies and gentlemen, vile ambavyo mnaona hii story ni story ambayo ni ya kuhuzunisha. Ni story ambayo inaweza kutoa machozi, maanake ukiangalia RK ni mtu ambaye alikuwa kwa njia maridadi tena zaidi.
Sijui alikuwa anatembea anajitegemea, sasa sijui.
Hujui mambo imetokea wapi.
Sijui ni nini imetokea.
Unajua mama, acha nikwambie jambo la kwanza, mtu akiwa pale Nairobi yatafuta riziki kwa njia mbalimbali. Atafuta hela kwa njia mbalimbali. Sasa huyu ni kama alienda akatumia hela zote. Hawa mbuzi ni wako?
Hii mbuzi ni zangu.
Mko na mbuzi wazuri sana.
Nitauza hiyo ng'ombe nimshughulikie.
Sasa unajua pesa ambayo inahitajika ni shilingi 400,000. Lakini sasa yule mwanadada alisema kwamba vile ambavyo alikuwa amependa RK, yeye anataka shilingi 200,000. Sasa sijui ni ng'ombe wangapi utauza?
Nitauza hizi ng'ombe zote.
Uko na ng'ombe wangapi?
Siko ng'ombe tano hivi. Nitauza zikikataa. Mbuzi ni hizi. Nitauza. Mtoto wangu awe salama.
Sasa hapa kwa mfano ng'ombe mmoja mnauza na shilingi ngapi hizi?
Ng'ombe mmoja inauza na 50,000.
50,000. So ukiuza ng'ombe wanne, kama watakuwa wamekufinya vizuri, tuseme ng'ombe wanne na mbuzi kama watano hivi, utakuwa umefikisha zile hela.
Ng'ombe ni hizi.
Ndio. Director, hebu njoo tuangalie.
Ng'ombe ni hizi nitauza.
Sasa mama, utaamua kuuza ng'ombe wako wanne?
Eh, nitauza mtoto awe timamu.
Eh?
Eh.
Huoni kama hiyo ni hasara kwa familia jamani?
Nitafanya nini? Mtoto ni mtoto.
Eh.
Eh.
Uko na ng'ombe wangapi mama?
Zini hiyo.
Uko na ng'ombe wangapi kwa jumla?
Tano.
Uko na ng'ombe watano?
Eh.
We. Na ndama wangapi?
Ndama.
Eh.
Sini hiyo.
Uko na ndama mmoja na ng'ombe watano.
Eh.
Alright.
Eh.
So utauza ng'ombe wanne ubaki na ng'ombe mmoja na ndama mmoja.
Eh. Eh.
Guys, jua kwa yale mapenzi ambayo mzazi, kwanza mzazi wa kike anayo kwenye familia yake, mwanzo ni mtoto wake wa kwanza. Na ni kijana. Uko na vijana wangapi? Wavulana wangapi?
Wavulana wawili.
Una wavulana wawili. Mwingine yupo kazini.
Yuko kazini.
Yule mwingine ashasikia kwamba labda ndugu yake ako na shida, akili yake si mzuri. Yeye amesemaje?
Anasema tutaendelea na Kumtibu.
kumtibu. Basi mimi nawatakia mazuri. Sijui sasa ni siku gani labda unaona watapeleka ng'ombe kwenye soko labda wauze ndiposa Ile mwanadada arudishiwe hela zake.
Hiyo wiki ingine.
Wiki ingine?
Eh.
Huoni kama wiki ingine siku zinaendelea kuyoyoma?
Hapana, sio, si unajua soko ni ya hiyo siku ingine ya Jumamosi. Eh, nitaenda nipeleke soko. Eh.
Alright, so ladies and gentlemen, tuna expect ya kwamba RK kwa muda ambao sio mrefu zaidi atakuwa ametibiwa. Kama hela zitapatikana arudishie mwenyewe, na kama zitapatikana basi maajabu yatazidi kuandama huyu jamaa wetu. Tunaweza rudi. Mimi nimetoka mbali sana, nimetoka Nairobi kuja kuangalia haya maneno. Unajua wakati ambapo yalikuwa yanaanza tulikuwa
Mmefanya mzuri. Kwa sababu
Sasa umesema kwamba wewe hujui kama RK ako na
sikuwa nimejua. Eh, mimi nilikuwa najua ako kazini. Eh.
Hakuwa amekuambia kwamba labda kazi yake ni
Sikuwa najua kama hali yako ni hii, hali yake ni hii. Eh.
Until wakati alikuja huku nyumbani ndo kapata. Na alikuja na babake, si ndio?
Eh, alikuja.
Na babake yeye anasemaje kuhusu mambo kama haya?
Eh, nikamwona. Aliniambia alimkuta huko kwa mashimo akikaa hivi. Eh.
Unajua mtoto wako alikula nyasi ama hukuambiwa hivyo?
Unajua kuniambia, unajua ni mama akiambiwa hivyo anaweza stuka sana. Hakunielezea, alinificha.
Alikuficha.
Eh.
Hakuelezea story yote.
Eh, kunielezea.
Well, so guys, haya mambo wanasema ya kwamba ni mambo ambayo yamechemka bana. Eh? Mambo ni magumu.
Eh.
Unajua kuna wale watu wanasema kwamba haya mambo ambayo yanafanyika hapa mtandaoni yanakuwa ni mambo ya mzaa mzaa tu, lakini siku ambayo itakufikia, ladies and gentlemen, ndipo utakapojua kweli mambo si ya mzaha. So mimi sasa nimehakikisha kwamba jamani, unapigania kijana wako ili apate kupona.
Utapona.
Hata kama giza imeingia, mimi itabidi sijui itakuwaje, nitoke hapa teketeke nifike pale. Kuna watu ambao wananingoja pale na kuna shughuli mengi mengi nilikuwa nafanya ndo nimalizie nione itakuwa aje. So wewe una feel aje? Uko na stress za vile ambavyo jamaa
Niko na stress mingi sana nikiona huyu mwanaume wangu anakaa hivyo, alikuwa akijitegemea, alikuwa akikuja nyumbani akiwa mzuri. Sasa ninashangaa ni nini imeendelea. Wakati alikuja mimi hata sikukula hiyo siku.
Ulishtuka tu.
Nilishtuka sana. Nilikuwa nikiona tu ako Nairobi anaifanya kibarua, nikaona ameletwa akiwa hivi.
Kwa mawazo yako labda ulifikiria mambo yapi pale?
Nilifikiria mambo mengi sana.
Kwa mfano nini ilikuja kwenye akili yako baada ya kusikia kwamba ama baada ya kuona kijana wako akiwa kama wazimu?
Hata nilikuwa nikiona ama amerogwa ama akili iko na mafikirio mengi.
Ni jambo la kuhuzunisha. Na tuseme ya kwamba majirani wanasemaje ama majirani labda hapa wanakuangalia vipi?
Jirani wananiangalia, wananiambia tu nimpeleke hosi.
Wewe unasema uende hospitali. Lakini si babake anajua story ambayo ama jambo ambalo ilisababisha haya yote ni kwamba ni alikula hela za watu. Na hizo hela alienda akatengenezewa vile ambavyo madaktari wa vienyeji wanafanya. Jamaa akawa kama akili yake sasa imedhoofika.
Sikuambiwa, najua mama anafichwa kwa sababu ako na huzuni, kwa sababu kiona mtoto wake akikaa hivi ana mambo inakuwa mingi kwa akili.
Mambo yanashtua kidogo. Director, kuna jambo la kusema? Nikuje labda uzungumze na huyu mama kidogo, labda unaweza mwachia mausia kidogo pale. Kuna jambo?
Naweza ongea kidogo.
Sawa sawa. Hii kitu utajiwekea director.
Acha tu nishike.
Ama ishaingia.
Sawa. Hello guys, mko aje? It's a guy Levina hapa hivi. So actually Brighton aliweza kutafuta akaniambia tutafute like tufuatilie hiki kitu, so tukaona acha nimsindikishe tukuja hadi huku. Tumekuja hapa Ukambani ndani kabisa tuweze kujua like RK Anasaidika vipi mwanzo, si jambo zuri, na nyinyi mnajua kwamba si jambo poa kabisa. So tukakuja hapa hivi, tumekuja hapa hivi tumepatana na mamake. So mimi what I can say ni kwamba kama mamake amesema kwamba ako able, kwanza ni yeye anaongelesha. Kama umesema like uko able unaweza uza umrudishie pesa za wenyewe, basi inaweza kuwa ni jambo zuri. Mwanzo unajua kwanza kukimbishana hivi na uchawi pia ilikuwa ni jambo zuri na si kitu kizuri. So mimi kitu naweza sema kama Brighton amesema, Brighton alisema mwenye pesa anasema kwamba akirudishiwa pesa atakuwa sawa.
Atakuwa sawa hiyo siku hiyo tu.
Then itakuwa a good thing when umesema siku ya soko itafika.
Nitatafuta pesa hii wiki. Mtoto wangu awe sawa. Ameniambia nikirudisha hiyo pesa atakuwa sawa.
Ndo Brighton anasema kwamba mwenye pesa anasema kwamba pesa zikirudishwa tu hivi anakuwa sawa. Mwanzo ukiona mtu akiwa katika hii hali si hali nzuri hata kidogo.
Hata silali nikiona hii mtoto wangu anakaa hivi. Silali.
Si jambo zuri, si jambo zuri. Hata siku tumetoka huko mbali tukakuja hadi hapa, si jambo zuri. Tumeona like ameathirika, tukasema kwamba kama mzazi wake anaweza saidia mahali popote. Then it's better tufika hapa tuone njia ambazo tunaweza kuzitumia, tuone kama ataweza kusaidika. Si ndio? Yeah, so micha inasema ni kwamba tunajua kwamba RK atakuwa vizuri na kila kitu kitakuwa sawa, na unajua haki pia ni kitu kizuri. Kama mwenyewe alikuwa anataka arudishiwe pesa zake na ziweze kutumia kwa njia ambayo si nzuri, aweze kurudishiwa.
Nimesema asante sana kwa sababu mmeshughulika. Mkakuja mkanielezea mzuri. Na nimesema ni asante kwa sababu mungekuja singejua hivyo.
Yeah, pia sisi tunashukuru kwa kuweza kutukaribisha. Na pia kitu kingine pia ni maombi. Maombi pia ni muhimu zaidi apart from kama mfanyo hivyo, pia zidisha maombi. Zidisha maombi, na pia kama kuna pesa za wenyewe, hata ukizidisha maombi na kama pesa za wenyewe zimetumika, bado Mungu pia atakuwa anasema kwamba anataka pesa za wenyewe ziweze kurudishwa. So ni jambo zuri hata kama utazidisha maombi, pia pesa za wenyewe ziweze kurudishwa. Yeah, so Brighton, mimi sioni kama nalo jambo lingine la kusema, ni hayo tu. Na mimi nazidi kusema kwamba maombi muhimu zaidi, na pia pesa za wenyewe ziweze kurudishwa, na I'm sure kwamba kila kitu kitakuwa sawa. Yeah, so sijui kama utakuja umalizie huko Brighton.
Kuja nimalizie. Mambo yatakuwaje? So ladies and gentlemen, sina la kuongeza wala la kutoa. Jua shafikia hapa, mzazi mwenyewe ameamua kwamba atashughulikia mtoto wake pale, na umesikia ni kijana wa pekee, hata kama ni wawili. Unajua kuna yule kijana ambaye anaangaliwa sana kwenye familia. Maana mzazi wake amesema yeye alikuwa anajua anafanya kazi yake tu pale Nairobi ya kujitafutia riziki kwa njia ambayo ni mbadala, lakini ukisikia story kama hii tena kidogo inakuchanganya bana, unasema we, kumbe Eric alikuwa anakuja anaambia mamake labda uongo. We, nikuulize swali la mwisho labda mama, ulikuwa unajua anafanya kazi gani pale Nairobi?
Mimi nilikuwa nikijua alitoka hapa akifanya mjengo. Alienda kufanya mjengo huko.
Oh, like alikuwa amesomea mambo na construction. Okay. So guys, kufikia hapo hivyo naomba nitamatishe mpaka wakati mwingine panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Lakini kabla sijamaliza, jamani mpenzi mtazamaji, mbona ukose kusubscribe? Tufika 100,000 subscribers, unajua tukishafika pale bana, mambo yatakuwa ni fresh tena zaidi. Until next time guys, bye bye.